Zitakuwa bayana siri.
Sasa aya ya leo, Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu anamwambia wayastaftunaka, na watakutaka fatwa ewe Mtume Muhammad, finnisai, kuhusiana na habari za wanawake. Habari hizo za wanawake ni habari watazokuuliza wa mirathihinna, na mirathi zao, fungu lao katika mirathi, wakifa waume zao wanapataje? Watakuuliza. Kul, sema, kul lahum, waambie ewe Nabii Muhammad, wakikuuliza, yuftikum, kul, sema, lahum, kuambia, Allahu yuftikum, Mwenyezi Mungu ndiye atakayekupeni fatwa, sio mimi Mtume Muhammad. Atakupeni fatwa fihinna, kuhusiana na habari za wanawake na mirathi zao. Wama yutla alaikum fil kitab, na mtapata fatwa wama yutla, na kile kinachosomwa alaikum, kwenu nyinyi, fil kitabi, katika Qur'ani, mtaipata fatwa humo. Bimaana min ayati lmirathi, katika aya za mirathi. Wayufikum aidan, na Mwenyezi Mungu pia vile vile atakutoshelezeni. Imeeleweka vizuri eh? Atakutoshelezeni Mwenyezi Mungu fi yatama nisaa, katika kuhusiana na mayatima wanawake, allati, wanawake ambao la tuutunahunna, hamkuwapa nyinyi au hamwapi, ma kutiba lahun, kile walichofaradhishiwa, min almirathi, katika mirathi. Watarghabuna, na hali ya kuwa nyinyi, ayuha alawliya, nyinyi mawalii wao, mawalii wa wanawake, kwa maana wasimamizi, ima baba, sijui tunaelewana tu makini kidogo hapa. Vinazungumzwa vitu hivi viwili. Kuna mirathi ya wanawake, fungu lingine hilo, sehemu nyingine, lakini kuna mahari. Tumeelewana vizuri? Kwa maana nyinyi mawalii mnaowaozesha hao wanawake, la nikahan illa biwaliyin shahidain. Tumeelewana vizuri? Watarghabuna, na mnapenda, antankihuhunna, kuwaoa hao wanawake. Imefahamika vizuri eh? Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, watarghabuna, na mnajiepusha, antankihuhunna, kuwaoa, an nikahihinna. Imeeleka vizuri? Kwa nini mnajiepusha kuwaoa? Lidamamatihinna, kwa ubaya wao. Imeeleka vizuri? Haya, twendeni, kisha tutazieleza moja baada ya nyingine. Walmustalafina, na wale almustalafina asighar, watoto wadogo. Almustalafina asighari min alwildani, katika watoto. Sawa? Kwa maana nini? Antutuhum huquqahum, kuwapa nini? Haki zao. Wa antaqumu lilyatama bilqisti, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuamrisheni antakumu, msimamie, liliatama au muwe wasimamizi, liliatama, kwa mayatima, bilqisti, kwa uadilifu, biladli, Uadilifu, fil mirathi, katika mirathi, wal mahari, na nini, na mahari. Wama tafaluna, kile mnachokifanya nini, min khairin, kinachotokana na kheri kizuri mkakifanya, fa inna Allaha kana bihi alima, basi hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa kwa hicho kitu kizuri mnachokifanya alima, ni mjuzi. Kwa maana Mwenyezi Mungu mkitenda kheri, fayujazikum bih, atakulipeni kutokana na hiyo kheri. Twende mbele. Wa in imra'atun khafat min baliha, na endapo mwanamke khafat, ataogopa au atachelea, min baliha, kuchelea kutokana na mume wake, min zaujiha, sawa eh? Ataogopa nini? Nushuza, kutelekezwa, kunyanyaswa kwa ajili ya yule mume kumvimbia, kumfanyia kibri, kuacha kulala naye, kuacha kumtunza, kumpa matumizi yake kama mke, kwa ajili tu ya kumchukiza au kuchukiana naye, au pengine kwa matamanio ya macho yake yule mume kumtamani mke mwingine ambaye ni mzuri zaidi kuliko ni nani? Kuliko ni mke wake. Wa inimraatun, na endapo mwanamke khafat, amechelea, amehofia, mimbaliha, kumhofia mume wake, nushuzan, kunyanyaswa, kutelekezwa, au iralan, au kupuzwa, fala junaha alaihima, hakuna ubaya kwa mke na mume ayusliha, kuketi wakapatana kutokana na hayo. Pengine kuna sababu iliyojitokeza ya magomvi kati yao, basi wakae wapatane ili wamalize zile sintofahamu zilizokuwa baina yao. Sawa jamani, eh? Aya inaendeaje? Ndivyo, fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha, sio? Naam, ayusliha ayusaliha ayusliha, umeeleka vizuri eh? Manake wakapatana kati ya mke na mume, bainahuma, kati yao, sulhan, kupatana, fil, katika kugawana zamu au katika kugawa zamu matumizi, kwa kwamba mke mume kuacha kitu katika matumizi wa halu majana. Tumeelewana vizuri eh? Wasulhu khair, Mwenyezi Mungu anasema na sulhu ni bora kuliko ni jambo lingine, ay min alfirqa wan nushuz, kulikoni kuachana, wan nushuz, na kutelekezana, wal irad, na kupuuziana. Tumeelewana vizuri eh? Wa uhdhiratil anfus, wa uhdhiratil anfusu shuha, na nafsi zimehudhuriwa na ubakhili, shiddatul bukhli, yani ule ubakhili uliopitiliza. Tumeelewana jamani? Ay jubilati alaihi, nafsi zimeumbiwa hivyo, nafsi zimeumbiwa ubakhili. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wa in tuhsinu, na mkitenda wema kuishi na wanawake kwa wema, watataku, na mkamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kwa kuwa jirani na wanawake hao na kutowafanyia ubaya, kutowatenga, kutowapuuza au kutowanyanyasa. Fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa kwa yale mnayoyafanya ni mwenye kupata habari. Fayujazikum bih, Mwenyezi Mungu atakulipeni. Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa, walan, kamwe, tastati'u, hamtoweza, an ta'dilu ay an tasawu, kufanya sawasawa, baina nisa, kati ya wanawake, kufanya uadilifu, fil mahabba, katika nini? Mapenzi. Fatadharuha, mkawaacha hawa wengine ambao pengine mahaba wamezidiwa na hawa wengine, mkawaacha. Fatadharuha ay tatruku, sawa, almumali anha. Fatadharuha, mkawaacha kwa kule kupondokea, kutokuwa nao, kalmuallaka, ni kama dango. Umeeleweka vizuri? Kalmuallaka, kama nini? Dango, yani kama kitu kilichotundikwa, hakieleweki, chini hakipo, juu hakipo, haeleweki kuwa ni mke. Ndio maisha watu wanaishi hivyo wanawake, lakini haijulikani kwamba ni mke au hawara. Fatadharuha kalmuallaka, yeye mwenye mke hajijui, hivi mimi nina mume, hivi nimeolewa kweli? Na mimi katika walioolewa kweli nipo? No, vipi ndugu yangu, mbona umeshika tama? Ndio hivyo bwana, furahini nyinyi wenye waume. Anashangaa, tufurahi sisi wenye waume? Mbona wewe umeolewa? Mbona una mme? Mimi nina mme au balaa? Au na mme au mchepuko? Manake mme anaingia na kutoka. Umeeleweka vizuri? Hana cha habari gani? Hana kujua mmeshindaje, mmekula nini, mmevaa nini. Fatadharuha kalmuallaka, mkawaacha hao wanawake kama dango, haelewi yupo ardhini au yuko mbinguni. Duniani anaadhibiwa, akhera anasubiriwa. Mwenyezi Mungu anasema wa in tuslihu, na endapo mtafanya uadilifu katika vigawanyo kwa hao wake, watataku, na mkamcha Mwenyezi Mungu kwa kuwa jirani nao, kuwapenda, kuwafanyia wema, fa inna Allaha kana ghafuran rahima, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye kusamehe pale mlipopotoka, pale mlipokwenda mrama, bimaana lima fi qablikum min almaili, katika kile mlichokifanya kabla yenu huko, min almaili, katika kupondokea sehemu nyingine mkaacha sehemu nyingine. Kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, rahima, tena mpole mpole, bikum fi dhalika, kwenu nyinyi katika jambo hilo. Wa in yatafaraka ay azzaujani, na endapo ataachana mke na mume, bitalaqi, kwa nini? Kwa kupeana talaka. Yughni llahu kullam min saatihi, basi hapo ikifika tena hakuna budi, ikafika hatua ya kupeana talaka, yughni llahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtosheleza kullan, kila mmoja kati ya wale wawili, an sahibihi, kutokana na mwenzie, min saatihi, kwa mujibu wa nafasi yake jinsi ilivyo yeye mwenyewe. Mungu ndiye atakayemtosheleza. Manake tumeambiwa imsakum bimarufin au tasrihu au kuachana, kushikamana kwa wema. Ikitokea dharura au sababu ya kuachana iwe ni nini? Hapo tena hakuna budi. Yughni llahu, Mwenyezi Mungu atamtosheleza, kullan, kila mmoja kumtosheleza, an sahibihi, kutokana na mwenzie, min saatihi, kutokana na fadla zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ay min siati llah, sawa ay min fadlihi, ay min fadlillah, kutokana na fadla za Mwenyezi Mungu.
Kumtosheleza vipi? Bi an yarzuqaha, yule mwanamke kwa kuruzukiwa zaujan ghairahu, mume asiyekuwa yule wa awali. Wayarzuqahu, na akamruzuku yule mume ghairaha, mke asiyekuwa nani? Si ndo raha ya Uislamu. Wenzetu wana ndoa zao, umeeleka vizuri. Baadhi ya madhehebu akioa haruhusiwi kuachana isipokuwa talaka mpaka Mwenyezi Mungu amchukue mmoja wapo, na kama ukiacha uite uoe tena. Lakini wewe waweza kuoa asubuhi, akikushinda jioni wamwacha, waoa tena jioni, usiku akikushinda wafanya nini? Sio ndo kuacha acha tena hivyo. Umeeleka vizuri? Tueleweni mafunzo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hawa wanawake tuishi nao kwa subra kubwa, waashiruhunna bilmaarufi, tangamaneni nao kwa wema, kwa sababu inna kaida kunna adhim, hakika hila za wanawake nini mkubwa. Au hujui hila za wanawake kuwa ni kubwa? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema istausu bin nisai khaira, tangamaneni na wanawake kwa kheri. Kama yanatokea mambo madogo madogo haya yazimeni tu na nini, mpatane. Kupatana ni bora kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna mambo ambayo hayasameki kama vile fumanizi, kama nini? Ndio Mwenyezi Mungu aya nyingine akasema wala tukhrijuhunna min buyutihinna, sio kama sikosei, wala msiwatoe katika majumba yao hao wake zenu, illa ayatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa watakapofanya uovu, tena uovu wenyewe sio wa kumtuhumu, sio wa kumtuhumu. Ile uovu wenyewe Mwenyezi Mungu anasema uwe ni mubayyina, uovu uko wazi, live. Umemkuta jamaa yuko kifuani, umeeleka vizuri, wako khalwa, hawana nguo, fahishatu mubayyina, sio? Umeeleka vizuri, yule avumiliki, au yeye kakukuta wewe. Wala tukhrijuhunna min buyutihinna illa an yatina bifahisha. Fahisha hapa bimaana zina, wala takrabu zina innahu kana, sawa Fahisha, jambo baya, wasaa sabili, na ni njia mbaya ya kumpeleka mtu wapi? Kwa hiyo kumbe leo ukitathmini ndoa za vijana wengi, watu wengi wanawaacha wanawake bila mashiko, kiholela tu. Karudi hakupika futari, eti ndo sababu. Mwezi, wallahi mwezi mtukufu wa Ramadhani hujanipikia futari, umefanya dhambi kubwa, lazima nikuache. Na kashika bango kwa kuwa eti hakupikwa futari afu Ramadhani. Alokuambia mpaka upikwe futari nani? Kwani maji sio futari? Au hajanipikia daku? Basi ndo atatoka atatangaza kuambia marafiki, ndugu, jamaa na nini, kisa kwamba yule mke hata daku hajanipikia mimi, nikirudi sili daku. Makadhi wetu hao wanapata tabu kusuluhisha ndoa, vichwa mchunga, hazina kichwa wala nini miguu. Nani kakwambia mpaka ule daku? Na Mtume anasema tasaharu au tasharu walau bijarati au bijurati ma, kule ni daku japokuwa fundo moja la nini. Hakuna habari ya kusingizia kesho mimi bwana sifunge kwa sababu sijala daku. Na swaumu za watu wengi, mtu akilala hajakula daku hafungi sababu. Jamani, hakuna swaumu ya kutokula daku kaacha kufunga. Hiyo sio sababu ya kuacha kufunga. Sasa wengine wanawaacha wake zao kwa sababu hawajapikiwa futari au hawajapikiwa daku, au pengine hajafuliwa nguo au hajanyoshewa nguo Au pengine mwanamke kajisahau kidogo, maskini mboga kakoleza chumvi, taalilatu mbali. Sababu hazina msingi kabisa, si sababu ambazo za kukufanya wewe umwache mkeo. Mke kumwacha inatakiwa kupatikanike sababu kama hii tulizungumza, na ndio maana sheria inakuja baadaye. Tusiende huko, ni habari nyingine, tutahama katika mada. Umeeleka vizuri? Kuna adhabu ya mtu mwenye kumsingizia mkewe uzinifu, au wewe pia mwanaume mwema ukasingiziwa nini? Umeeleka vizuri? Kwa hiyo pale Mwenyezi Mungu aliposema ayatina bifahishati mubayina, uovu sio wa tuhuma au dhana, uwe ni wenye kuonekana live na wenye kujulikana. Sijui tumeelewana jamani? Hapa kuna asbabu nuzuli ya kushuka aya hii, sio moja, sio na asbabu nuzul ukhtulifa fi sababi nuzuli hadhihi alaya ala qawlaini, kumetofautianwa katika kushuka aya hii katika kauli ngapi? Ahaduhuma, kauli ya kwanza katika hizo kauli mbili, anna sababa nuzuliha, kwamba sababu ya kushuka aya hii, annahum fil jahiliya, kwamba kipindi cha zama kabla ya Uislamu, kanu la yuwarithuna nisa, walikuwa hawawarithishi wanawake. Mwanamke alikuwa bali yeye ni mali yenye kurithiwa, yeye hana fungu kwenye nini? Kwenye mirathi. Wala al-atfala, wala watoto wadogo walikuwa hawarithi, na hata watu wazima vikongwe na walemavu walikuwa hawana fungu katika nini? Huko fil jahiliya, kabla majii al-Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kuja Mtume Muhammad aliukuta umma umekaa katika ujinga huo. Na sababu ya kutopata mirathi haya mafungu, hawa watu tuliowataja, sampuli ya watu hawa, wakidai hata ikitokea vita au mapigano wao hawawezi kuingia vitani, mwanamke ni dhaifu, mtoto mdogo, kikongwe, lakini pia vile vile mlemavu, atapigana vita gani? Tumeelewana vizuri? Falamma faradha Allahu ta'ala almawarith, basi zama alipofaradhisha Mwenyezi Mungu mirathi fi hadhihi sura, katika sura hii tuliyoisoma, shakka dhalika ala nas, hilo lilikuwa zito kwa watu kwa sababu hawakuzoea tarkul ada adawa, kuacha mazoea kunasababisha uadui. Hilo likawa jambo kwao ni gumu sana kuliacha. Fasalu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, wakamuuliza Mtume Muhammad an dhalika, kuhusiana na habari hizo. Wakati wanamuuliza Mtume, ndo Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume kul. Imefahamika vizuri eh? Faanzala Allahu ta'ala hadhihi alaya, ndipo Mwenyezi Mungu akashusha aya hii kwa Mtume, yastaftunaka fi nisa, si ndio? Ndio sababu ya kwanza. Tumeelewana vizuri eh? Mwenyezi Mungu aliposema allati la tuutunahunna ma kutiba lahun, aya hiyo sio hiyo, tumepata sababu nuzuli eh? Aya inayosema allati la tuutunahunna ma kutiba lahunna, wanawake ambao hamkuwapa kile walichofaradhishiwa kwamba wapewe sehemu yao. Nayo aya hii ina kauli mbili. Kauli ya kwanza yani almawarith, mirathi, na hii kauli ni kauli ya Ibn Abbas wa Sa'id ibn Jubair wa Qatada wa Mujahidu wa Ibn Zaidi. Hii ndio kauli wao wametafsiri aya hii Kwamba la tuutunahunna ma kutiba lahunna, kwa maana almawarithi. Tumeelewana jamani? Wathani, na kauli ya pili, annahum kanu la yuutuna nisaa, kwamba wao enzi za ujahilia, sawa, walikuwa la yuutuna nisaa, hawawapi wanawake sadukatihinna, mahari. Kwa maana ya nini? Aya moja ina tafsiri mbili biikhtilafi almufassirin. Kwa maana hapa ya mirathi ma kutiba lahun, kwa tafsiri nyingine kwamba hapana, hichi kilichokusudiwa hapa la yuutuna nisaa sadukatihin, hawawapi wanawake mahari zao, wayatamallakaha auliyauhum, na zile mahari wanazimiliki mawali. Anaolewa binti afu baba ndo anachukua mahari. Si hizi zama pia tunazo eh? Sasa hivi leo unakwenda kuchumbia, sio mke au mtoto wa kike ndio anayetaja mahari, anayetaja mahari baba. Tumelana vizuri? Au mama. Lakini mbaya zaidi inakwenda ndio bwana, hatuwezi tukataja mahari mpaka wajomba zake wawepo, mpaka wajomba au bibi. Hizi ni zama za jahilia, kabla alislam ndio watu walikuwa wanafanya hivyo, mahari wanachukua mawali. Kumbe mahari ni haki ya mke anayetaka kuolewa. Mwenyezi Mungu yuwasema ndani ya Qur'ani sura nyingine, wa atu nisaa sadukatihinna, ala, wapeni wanawake mahari zao kama bahshish, sehemu ya ndoa zao, si sadukatihinna au sadukatikum, waolewa wewe olewe na usipokubaliana na mahari anayotaka baba au mama, hakuna mke. Peupe asubuhi uchapawa. Ma anzalallahu biha min sultan, mambo ya kizushi, wala hayakuwepo kipindi cha Mtume Muhammadin wala sahaba. Hizi ndio bid'a, sio bid'a zile. Hizi ndio nini? Ndio bid'a ambazo zinatakiwa tuzikemee. Jamani wazee, msichukue mahari za mabinti zenu, wala hamruhusiwi kutaja. Kama utataja we mzee wewe, tumeelewana vizuri eh? Kama mzee mkunyugu wewe unataka kutaja mahari ya binti yako, si vibaya ushauriane naye. Sema mwanangu, tujibu posa, unataka mahari yako ngapi? Kwambia baba, nishamwambia. Haya, umemwambia yeye, niambie na mimi basi. 200,000 tu. Umeeleka vizuri? Lakini sasa jambo limegeuka wa bilaksi sahihi. Mwanamke kuolewa ndiyo haki yake, ndiyo sheria na ndiyo uhuru wake na ndiyo heshima yake. Lakini leo wazazi tumegeuka, tunawafanya mabinti zetu kuwa ni sehemu ya biashara. Umeeleka vizuri? Unaanza kupiga hesabu zako, umemsomesha toka shule ya msingi kindergarten kwanza, amekwenda pre-primary, amekwenda primary, amekwenda secondary, amekwenda university. Unaanza kuhesabu zile ada zote, alafu unahesabu idadi ya chakula alichokuwa nakula, ulichokuwa unamtunza. Bwana, mahari milioni 10. Tena upepesi jicho, mahari shilingi ngapi? Milioni 10. Kweli Mungu amesema mahari ni nihla, baashishi ni kitu ambacho hajakiainisha, ni pesa, ni dhahabu, ni fedha, ni mushaf, ni nyumba, ni gari, ni pikipiki bodaboda, ni baiskeli. Mahari ni mahari tu, chochote kinaweza kuwa ni mahari, hata mtandio unaweza kuwa mahari.
Ndio maana ikaitwa nihla, zawadi, sio faida, sio nini, sio faida. Kwa hiyo tofauti na jamii tunazoishi leo kwamba tunawafanya watoto zetu wa kike ni sawa na ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia. Umeeleka vizuri kwamba wakati wote unaweza kumchukua ukampeleka mnadani ukapanga bei unayotaka wewe. Huku ni kumnyima na kumkosesha haki mtoto wa kike na kuivunja heshima yake. Tumeelewana vizuri eh? Falamma nazala qauluhu ta'ala, iliposhuka kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu wa atu nisaa sadukatihinna nihla, saalu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu kabla ya Mtume Muhammad walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo hilo. Fa anzala Allahu ta'ala hadhihi alaya, ndipo sababu Mwenyezi Mungu akashusha aya hiyo. Kauluhu, neno lake, allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna, yani ma furidha lahunna, kile walichofaradhishiwa, minas sadaq, katika nini? Mahari. Wa huwa qaulu Aisha. Tafsiri ya mahari ni kauli ya nani? Ya Aisha binti Abi Bakari As-Siddiq, mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Iha aya hakuifasiri kuwa ni mirathi, kafasiri kuwa ni nini? Ni mahari. Sawa jamani eh? Hawa wengine waliotangulia yote wamefasiri kuwa ni nini? Tuko pamoja jamani? Kauli inayosema watarghabuna an tankihuhunna, aya inayosema watarghabuna an tankihuhunna, nayo aya hii fihi ta'wilani, ina ta'wili mbili na sio tafsiri. Kuna kitu kinaitwa tafsiru na ta'wili. Tafsiru ni bilafdhin, ta'wilun bimaana, yani nini maana inayokusudiwa. Imeeleka vizuri eh? Tafsiri ni bilafdhi, kwa tamko lile lilivyo ka tafsiri. Kwa hiyo hapa kuna ta'wili mbili katika hii watarghabuna an tankihuhun. Ahaduhuma, ta'wili ya kwanza moja kati ya hizo mbili, targhabuna an nikahihinna, sawa eh? Likubhihinna. Neno raghaba, kuna raghaba fi na raghaba an. Raghaba an kwa maana kutotaka. Tumeelewana vizuri eh? Fiili raghaba ikitaadi kwa an, inatumika kwa kutotaka. Ikitaadi kwa fi inatafsirika kwa kutaka. Kwa hiyo aya inasema watarghabuna an tankihuhun, bimaana an tankihuhun. Imeeleka vizuri eh? Targhabuna an nikahihinna, imefahamika vizuri? Hamtaki kuwaoa likubhihinna, kwa ajili hawajakupendezeni hao wanawake, hamjapenda. Sasa kila mwanaume anaoa mwanamke anempenda. Kuna wengine wanapenda warefu, sio? Kuna wengine anapenda mwanamke mfupi, kuna mwingine anapenda mwanamke mweupe, mwingine anapenda mwanamke mweusi, mwingine mwembamba, mwingine dabash. Umeeleka vizuri eh? Hakadha al-amr wa hakadha dunya. Mwenyezi Mungu kila mmoja kamgawanyisha, mapenzi anatawalia Mungu. Sasa kama sote tungependa wanawake wembamba, hawa wanene ongelewa na nani eh? Angalia hikma ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unayeona mbaya wewe kwamba huyu atakuja kuolewa, huyu haja kuolewa tena na mtu mwenye maana kweli kweli. Umefahamika vizuri? Lakini hajakupendeza wewe, si type yako. Au tungependa wote wanawake wafupi, warefu ongelewa na nani?
Wanene wembamba wangeolewa na nani? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amegawa. Mke anempenda mzee Kuzungu, sawa eh? Pengine wewe Mwalimu Bashiri humpendi, mke unampenda wewe, Mwalimu Isa mpendi, mke anempenda Mwalimu Isa mimi simpendi. Au kuna mwanamke mwingine popote anapendeka, kwa yoyote ni morfolojia. Tumeelewana vizuri eh? Asema msemaji mmoja, kullu saqitatin fil hayyi laqita, kila kilichodondoka mtaani usidhani kwamba hakitopata mwenye kukiokota, kitachukuliwa tu. Wewe umedondosha shilingi 100 yako au 200, ukasema kazi gani? Atatokea mtu asema alhamdulillah, Mungu kanipiga tochi. Umeeleka vizuri. Wa kullu kasidatin yawman laha suq, na kila kilichoharibika sokoni, ukaona hizi nyanya zitanunuliwa kweli? Wallahi atatokea mtu atanunua zile nyanya, na pengine nzuri zikaachwa. Hii ndio uhodari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake. Umefahamika vizuri? Kwa hiyo pengine mkawachukia mkaacha kuwaoa kwa ajili ya ubaya wao, watarghabuna an tankihuhunna. Kauli ya pili wathani, na kauli ya pili katika tawili zile, tawili ya pili, ay tumsikuhunna raghbatan fi amwalihin, kushikamana nao, kushikamana nao. Lakini aweza akashikamana naye ila hakuwa ndiyo chaguo lake. Anaweza akamuoa lakini hakuwa nini chaguo lake. Ana makusudio na malengo. Malengo ni nini? Raghbata fi amwalihinna, hali ya kutaka zile kupenda mali walizokuwa nazo. Kwa nikimuoa mali hii nitafanya nini? Na ndio mambo ya sasa hivi ya kimjini hapa. Kijana anatafuta sugar mami, ishafahamika eh? Nishaachiwa pengine mumewe kafariki, kaacha magari, majumba, hapa nikijiweka hapa alhamdulillah. Naitwa nani? Mario eh? Vijana wengi hawataka kufanya kazi. Ukiwakuta kijiweni jobless, kazi yao ni kupiga story. Aje, mshikaji umesikia? Vipi bwana? Karamba dume. Ana sugar mami lake fulani yule kaoa, kaolewa pale. Ile gari ana drive umeona? Sio yake, ile ya mke wake. Na alhamdulillah sasa hivi kidogo hali zimebadilika sasa hivi. Wanawake sasa ndio wanaotafuta waume wa kuwaoa. Awe na hali yoyote atakayeoa, lakini sio binti bikra au mabinti wadogo, ni wale walioolewa wakaachwa au wamefiwa na waume zao. Aweza akaja kwa Hamisi Kijenge hapa, kampenda kwa ajili ya adhana tu, Kijenge akapata zari la mentali. Kaona Kijenge tena habari ya kuendesha ile TZ11 baiskeli yake ile katupa mbali, kaletwa hapa kapiga kishoka, vipi imekuwaje? Na discuss hapa inakuwaje? Ambia kwani hujui? Lakini ndo kaishamuoa mkewe. Lakini pia wapo wanawake wa hivyo, sawa? Anaweza sikupende, lakini raghba fil mali. Kuna wengine wanawang'ang'aniza mabinti zao, lazima uolewe na huyu, hata kama mlevi, hali swali, lakini ana mali tu. Basi anaweza akaja mahali wa madrasa, ndugu yangu Mwalimu Shabani, akaenda kuposa, kisha posa yake basi tunakushukuru bwana, umesema una kazi gani? Mi bwana, mi imamu bwana, mwalimu wa madrasa. Sawa. Ustadhi, umesema una kazi gani vile? Yaani amini kweli wewe una uwezo wa kuingia nyumbani kwangu kuja kumposa binti yangu? Basi ustadhi, inshallah bwana, ajifanye ile inshallah kubwa, tumombe Mungu inshallah biidhnillah.
Alafu ukiondoka na kung'onga. Umeeleka vizuri? Tunao, sio? Baadaye Maalim Shabani kwa kudharauliwa, hata ile posa haijibiwi, yarudishwa kama ilivyokuja. Kama aenda kaambie Maalim, bwana huyu bwana tunataka anatakiwa asome aende Marekani, sio habari ya nini sasa. Afu kesho kutwa Maalim Shabani anashangaa kaja mtu jirevi fulani, huni tu, imeeleka vizuri, jitu halina maadili, halina akhlaki. Huyu Maalim Shabani ustadhi bwana anafuatwa sasa kwa heshima zote, lakini kumbe Maalim Shabani anafuatwa akaozeshe yule mke. Angalia matusi hayo. Yule mke aliyorejeshewa barua yake ya posa akamwozeshe kwa yule mshenzi. Yapo hayapo? Hey. Yapo. Walimu wa madrasa na maimamu hawana thamani katika jamii. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa thamani ya akhera. Thamani ya akhera ni kubwa kuliko ni thamani ya duniani. Nyinyi kwa macho yenu madogo mnaona jambo linalofanywa ni dogo, lakini kwa macho ya Mwenyezi Mungu ambayo yanaenea kila kitu, anathamini na anaona kinachofanywa na mtu huyu ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo mnaweza nyinyi mkataka kuwaoa hao wanawake, lakini lengo si mwawataka wao, raghbata fi amwalihinna wa jamalihinna, kilichowavutia ni mali zao na uzuri wao. Na hii wa huwa kaulu Aisha, hii tawili ni ya nani? Ya Aisha zaujatu nabii sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kama tulivyosema neno raghaba fi na raghaba an, kama anavyosema kwa an raghaba an, imeeleka vizuri eh? Kama anavyosema msemaji wa kullun yadai waslan bilaila wa laila an hawahum targhabu, kila mmoja anadai kupiga mbio kumfukuzia Laila, lakini Laila kwa yale mapenzi yao kwake hana mpango nao, hawataki. Sehemu nyingine anasema alkullu yadai waslan bilaila wa laila la tuqiru hadha wala dhaka, kila mmoja anamwania Laila, lakini Laila hamkubali huyu wala yule, hamna anemtaka yoyote. Tuingie aya moja inasema wa in imra'atun khafat min baliha nushuzan au irada. Kauli inayosema wa in imra'atun khafat min baliha nushuzan au irada, na endapo mwanamke atamuogopa, atamchelea mumewe, nushuzan, kutelekezwa kwa Kiswahili cha sasa eh? Umefahamika jamani eh? Au kunyanyaswa au iradan au kupuuzwa. Aya hii pia ukhtulifa fi sababi nuzuli hadhihi alaya ala qawlain, kumetofautianwa katika sababu ya kushuka aya hii katika kauli mbili. Ahaduhuma, kauli ya kwanza, annaha nazalat fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aya hii imeshuka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hina hamma bitalaki Sauda binti Zama, alipokusudia Mtume Muhammad kumwacha mkewe Sauda binti Zama. Sawa eh? Faja'alat yawmaha li Aisha, fajuilat yawmuha, ikafanywa ile siku ya Sauda siku yake yeye Mtume ya kuwa pale li Aisha, Mtume akaenda kwa nani? Sawa eh? Lakini hakwenda hivi hivi, ala alla yutallikaha, ili asiende, akienda atamwacha. Kwa akatumia sababu ya kumkwepa ili Mtume asimwache nani? Sauda. Fanazalat hadhihi alaya fiha, mwanamke yoyote khafat min baliha, aliyemwogopea Kumhofia mumewe nushuzan, kunyanyaswa manyanyaso yake, au iradha, au kupuuzwa. Wanushuz atarafu anha libughdhiha, maana ya nushuz yani kumwonyesha mke jeuri, imeeleka vizuri eh? Na kumchukia. Waliradhi, na maana ya iradhi an yansarifa anil maili ilaiha, ni kumkataa. Kiswahili cha kisasa kufanya nini? Kumkataa. Imefahamika? Limuakhadhati, kwa kuwa naye, au athara. Imefahamika vizuri? Yani kuwa unapokuwa mke unamshirikisha katika mazungumzo, katika kupanga, katika mambo kama hayo, ndio maana ya iradhi, kwamba kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ukisoma katika ile hadithul ifki katika surati Nur, sawa eh? Hadithul ifki ambayo ifku hiyo imeelezwa katika surati Nur, baada ya kukithirisha ule kusingiziwa kule kusingiziwa Aisha mke wa Mtume uzinifu. Mtume kama binadamu, lile lilimkera na likamuudhi sana. Kwa hivyo lilivyomkera na kumuudhi, hata wewe leo uambiwe bwana, uko na mkeo mnaenda mahala, alipofika afu tamaki mke akapotea tu, wala huna habari, afu ukasikia maneno yule si alikuwa kwenye na kiserengeti boy chake kule, ukasikia habari zinaenezwa enezwa, mara kasema huyu, mara kasema wewe, utafanyaje? Utafurahi? Kwa hiyo jambo la kwanza lazima umuonyeshe yule mke umekasirika. Jambo la kwanza lazima umuonyeshe kwamba nini, na hiyo ndio jibila ya kibinadamu. Lazima Waswahili wale wanasema kwani umetolewa nyongo, au sio? Kwa maana mtu aliyetolewa nyongo kwa wao wanavyoelewa kwamba ndio akasiriki. Sasa Mtume alikasirika kama binadamu, na kwa sababu aduyuthu la yadkhulu aljanna, mtu asiyekuwa na wivu haingii wapi? Mtume alikuwa na wivu, si mkewe bwana, akawa na hata mzee kuzungu na utu uzima unamwona, wallahi ana wivu na mke wake. Mama yetu ana wivu naye. Umeeleka? Ni jambo la kawaida. Sasa Mtume akawa akifika pale hana mambo mengine ya kuzungumza naye, kushare mipango nini, ya akifika tu baada ya salamu alaikum wa alaikum salam, kaifa tikum, yani muhali gani? Akishajibiwa atasimama, hata kukaa akai safari. Umeeleka vizuri? Anafanya nini? Anaondoka. Abubakar baba yake Aisha kakasirika kwamba wewe umemfanya nini Mtume wewe? Hali ikawa mbaya. Ndio Mwenyezi Mungu akaleta, akashusha aya katika surati Nur kwa ajili ya kumtakasa nani? Aisha, kwamba hapana, hawa ni wazushi tu, hakufanya jambo hilo, huyu anajitambua ni mke wa Mtume, na hata sisi tusingevumilia. Mwenyezi Mungu, walladhi tawalla kibarahu, yule aliyetawalia ukubwa wa uzushi huo ni Abdullah bin Ubay bin Salul, ndio alikuwa akieneza maneno ya kumchafua mke wa Mtume Muhammad. Kuchafuana kupo, kulikuwepo toka enzi za Mtume, kuchafuana mpaka leo watu wapo wanaundiana maskendo sehemu zote. Kisoma mitandao ya kijamii maskendo, watu wanaundiana maskendo. Yaani imekuwa ndio sunna, watu hawawezi kukaa bila kuvunjana heshima. Kisikia mtu fulani anaelezwa kwa vizuri, anambia umjui yule, yule hana maana hata kidogo yule. Kwanza mwizi. Lini ulimwona anafukuzwa mwizi, mwizi huyo huyo? Lini? Alikuwa alimwibia nani? Leo mpaka maimamu msikitini wanazushiwa. Yule yule ana kazi gani yule? Kila siku anatangaza sadaka zenyewe wala hazifiki kwa walengwa, anakula mwenyewe.
Sasa kila sadaka imamu nini? Si mwachane, kwani ana kazi gani? Wewe unauza michele huko, unauza mahindi, unauza ndizi, unauza mifuko, unauza sijui nini, sawa? Alafu baadaye unataka huyu imamu mkute kibla hapa, wala dhalina waitikia amin. Mwenzako ana njaa, wewe umeshiba, unamzomea. Shenzi kabisa. Acheni kuandama maimamu, walimu wa madrasa, mashekhe. Umeeleka vizuri eh? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ahaqu ma akhadhtum alayhi ajra kitabullah. Umeeleka vizuri? Jambo la haki ambalo mtu anatakiwa kwalo achukulie malipo, alipwe, afanye maisha, aishi kwa ajili ya hilo, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Acha yale maneno kusema maalim bana, Qur'ani hailipwi bana, hailipwi Qur'ani. Hailipwi. Unajua mimi nimesomaje mpaka kufikia hapa? Yaani maneno ya kunitoa kwenye reli nisikudai malipo. Wewe ukiniita nikufanyie khitma juzuu 30, nipe changu. Umeeleka vizuri eh? So nataka juzuu 30, kila juzuu 50,000 bwana. Si ndio haku makhatumu alayhi ajira au 100,000. Mpaka 30 zikisha ngapi kwa 100,000 mwalimu? 3,000,000, nipe pesa zangu. Kwani mchezo kuketi kikaa, mimi sinaacha kazi zangu. Mimi nasoma na kusomea Qur'ani, nyumba yako iwe na baraka. Imeeleka vizuri, inawiri, kwa sababu nyumba ambayo haisomwi Qur'ani kalbaitil kharab, ni kama nyumba gofu. Sawa, nyumba ambayo haisomwi Qur'ani, asema tuqillu khairuhu wa tukthiru sharruhu, khairi zake zinakuwa ndogo, shari zinakuwa nini? Ndio maana kila siku familia inagombana tu kama walevi. Hakuna barakatul Qur'ani, hakuna. Haya, tumeelewana vizuri eh? Aya nyingine nasema katika aya tulizozisoma, fala junaha alayhima ayusliha bainahuma sulha, fala junaha alayhima ayusliha bainahuma sulha imma bitarki mahari au iskati kasami, imma kwa kuacha mahari, kusamehe, au kuacha kule kugawa nini siku, sawa eh? Wasulhu khair, aliposema hapa neno asulhu khair, fihi ta'wilani, kuna tawili hizi. Taawili ya kwanza, yani khairan ni bora, minan nushuzi wal irad, kupatana ni bora kulikoni kunini, kutelekezana, kupuziana. Wa huwa qaulu ba'd al-basariyina, hiyo ni kauli ya baadhi ya watu wa Basra, ndio walivyoona tawili yao hiyo. Wathani, na taawili ya pili, khairun min alfirqa, sawa eh? Wasulhu khair, sulhu ni bora, khairun min alfirqa, ni bora kuliko ni kuachana. Wa huwa qaulu Zujaj, ni neno la nani? La Azujaj, kauli ya Zujaj. Aya nyingine inasema katika aya tulizozisoma, wa uhsiratil anfusu shuha, hiyo aya nayo fihi ta'wilani, na ta'wili mbili. Ahaduhuma, ya kwanza, anfusu nisaa, nafsi za nani? Za wanawake. Uhdhirati shuha, sawa, zimehudhurisha au zimehudhuriwa na nini? Au zimefikiwa na ubakhili. An huquqihinna, sawa, kutokana na haki zao. Min azwajihinna, kutoka kwa waume zao. Wa amwalihinna, na nini? Na mali zao. Yaani mwanamke leo akiwa na chake chake na cha mumewe pia nini? Wapo wanawake wa namna hiyo. Wa uhdhiratil anfusu ashuha, hata wewe anafanya kazi anakuzidi mshahara, hiyo hiyo pesa yako ya kibla hapa ataitaka. Tumeelewana vizuri? Na hili wa hadha qaulu Ibn Abbas, hii ni kauli ya Ibn Abbas wa Sa'id ibn Jubair. Wa thani, kauli ya pili au taawili ya pili, uhdhirat nafsu kullu wahidin min arrajuli wal mar'a, hii inamwenea kila mmoja, sawa, kati ya mwanamke na nani? Na mwanamume. Ashuha, ule ubakhili, bihaqihi kabla sahibihi, Yani anajianza yeye kwanza kabla ya mwenzie. Wa huwa qaulu al-Hasan, hiyo ni kauli ya nani? Ya Al-Hasan. Umeeleka vizuri eh? Yupo ambao unafanya nini? Kwa hiyo uadilifu huu ni uadilifu wa mapenzi, sawa? Uadilifu wa nini? Na mapenzi mahala pake ni moyoni, akili mahala pake ni kichwani. Moyo ndo unapenda. Umeeleka vizuri eh? Moyo unafanya nini? Kwa hiyo mapenzi yako wapi? Akili iko wapi? Iko kichwani. Wa bughdha ala man asaa, au za Mtume Nabii Muhammad, jubilatil qulub, imefahamika vizuri, ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi ala man asaa. Umeeleka vizuri? Nyoyo zimeumbiwa hivyo, ndivyo maumbile jibilla, kwamba moyo unampenda yule anautendea wema na kumchukia yule ambaye anauudhi moyo. Hapo hakuna uadilifu. Tumeelewana vizuri jamani? Ehe. Labda nizungumze kidogo tena. Sio kwamba waweza ukamchukia huyu moja kwa moja, yaani kuna jambo walipenda zaidi kwa huyu, unampenda zaidi kwa jambo fulani kuliko ni huyu, na huyu naye ana kitu ambacho wampenda zaidi, unachompendea akamshinda. Umeeleka vizuri hapo ndugu yangu, huwezi kufanya uadilifu. Tumeelewana vizuri? Tena Mwenyezi Mungu yasema wala harastum, japo mkipupia kukazana kufanya uadilifu, hamtoweza kufanya uadilifu. Na aliposema hapo wala harastum, fihi ta'wilani, kuna ta'wili mbili. Ta'wili ya kwanza, wala harastum an ta'dilu fil mahabba, hamwezi mkafanya uadilifu katika nini? Mapenzi. Wa huwa kaulu Mujahid, ni neno la Mujahid. Wathani, na taawili ya pili, walau harastum fil jimaa, katika nini? Katika jimaa. Wa huwa kaulu Ibn Abbas, ni neno la nini? Uadilifu fil jimaa. Sijui mnanielewa mwalimu, hizo naelewa? Kuna vitu watu wa saikolojia, ilmu nafs, wanaita suluku dakhilia na suluku kharijia. Suluku kharijia muhakama, imeeleka vizuri? Wa suluku dakhilia ghairu muhakama, tabia za ndani na tabia za nje. Tabia za ndani hazihukumiwi, lakini tabia za nje zinafanya nini? Mfano, suluku dakhilia, kupenda. Kufanya nini? Kupenda. Yaani mtu kupenda kitu, hiyo ni tabia ya ndani. Kuchukia ni tabia nini? Ya ndani. Kuwaza ni tabia nini? Mtu akiwa na mawazo hata umwambiaje, wewe bwana uko na sisi darasani, lakini ana mawazo hata umwambiaje, ghairu muhakama. Kuwaza. Njaa, umeeleka vizuri? Kiu, hofu, uoga, furaha, wahalu majara. Hizi ni suluku dakhilia ghairu muhakama. Kulala, kusinzia. Lakini mtu anasinzia, uone kuna mtu kila akiamshwa hata mtoto kula chakula dakika mbili, imefahamika, ghairu muhakama. Lakini suluku kharijia muhakama, vinahukumiwa vile zile tabia za nje, kama vile umekaa juani ukahama ukahamia kivulini, sawa eh? Na tabia za nje siku zote zinahukumiwa, zinasababishwa na tabia za nini? Za ndani. Unasikia usingizi, unataka uhame ukafanya nini? Ukalala. Kwa hiyo usingizi ni kitu hata Mwenyezi Mungu Subhanahu, hata sheria ya dini kwamba ukiwa una usingizi uruhusiwi kuswali.
Swala hii una usingizi, na mtu hapa asichukue hoja hapa ukajifanya kujilaza huko kwamba mimi na usingizi, nilikuwa na usingizi, bakora. Umeeleweka vizuri? Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo umekaa mzee kuzungu, unasinzia, nenda kanawe maji, jichangamsha, afu njoo uswali, kwa sababu Mtume anakataza, anasema la'allahu yastaghfiru wa yasubbu rabba. Huenda akajiona mtu kwenye swala anamuomba Mungu, anamtaka istighfar, kumbe anamtukana Mungu bila kufanya nini? Kujua. Kwa hiyo ukiwa ni usingizi, hebu tulia. Kipindi tunasoma nchini Tripoli Libya, tulikuwa na mwalimu wetu akitufundisha mada somo la qa'atul bahth, yani namna ya kufanya research, kufanya bahthi research. Haya, anaitwa Dr. Masoud Alwazni. Akiingia darasani, jambo la kwanza anasema, ya shabab, ngoja niseme Kiswahili, enyi vijana, kama kuna mtu anahisi anahitaji kwenda chooni aende, kwa sababu ni suluku dakhilia, kubanwa na haja kubwa na haja ndogo, suluku aende. Kama kuna mtu anahisi ana usingizi akanawe maji, alafu nikianza kusoma kama haja itakubana nikiwa nasomesha, naomba wewe nyoosha kidole, nenda zako, hata nisipokuruhusu wewe toka nenda. Umefahamika vizuri? Sababu anajua kuna vitu ambavyo ni maumbile yako, vikija havizuiliki. Sasa atakuzuia vipi? Sasa tumezungumza haya kutokana na kitu kilichosemwa hapa, mahaba na jimaa. Penzi, moyo wako ndio unajua wewe mwenyewe unampenda mke gani kwa sababu gani, sawa? Lakini sio uzidishe kama Mwenyezi Mungu alivyosema, fala tamilu kullal maili, msimili tena mse huko moja kwa moja, fatadharuha, mkawaacha wengine, kalmuallaka, kama dango. Umeeleweka vizuri? Kweli huyu mke fulani akuvutia na nini, ila usimuonyeshe kama huyu. Umeeleweka vizuri? Kwa hiyo penzi halina uadilifu, hiyo tuchukue. Kupenda hakuna uadilifu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, walau harastum, japo mtapupia kufanya uadilifu, lakini ni tabia ambayo ghariza iko ndani imejificha. Tumeelewana vizuri? Haya, hapa tumeambiwa walau harastum fil jimaa, fil huyo hakusema fil mahaba, huku amesema, amezungumzia kwamba fil mahaba ambayo tumesema ni kauli ya Mujahid, lakini kauli ya Ibn Abbas anasema fil jimaa, sio fil mahaba. Kama mahaba wawapenda wote, wawapenda nini? Lakini jimaa wanazidiana. Sijui tumeelewana vizuri? Katika wake zako uliokuwa nao, kuna huyu unaweza kuwa uenda naye zaidi kulikoni huyu. Sijui umeelewa vizuri? Sijui nikizungumza hivi naeleweka? Kwenda naye zaidi sokoni, shuleni, hotelini. Sijui fil jimaa, yani mnapokuwa katika sex au tendo la ndoa, inawezekana kwa huyu ukaenda mara tatu, sawa. Huyu mwingine pengine mara tatu haimili, yeye ukimaliza mara moja naye amemaliza. Imeeleweka vizuri? Huyu pengine tatu, lakini bado anahitaji zaidi. Sisi tumeelewana vizuri? Sasa wewe huwezi kufanya uadilifu katika hilo, hata upupie vipi.
Yaani haki ya kugawa, huyu ukienda naye basi ufanye inzali, ushushe mara tatu, na huyu naye ushushe, pengine ukiwa zamu yake na ushushe mara ngapi? Mara tatu. Hilo alipo.